Nitasoma resolutions za viungo vya chama. I will read all the resolutions that are made by organs of ODM except one. Except one. Wanachama ODM wakipitisha waseme Sifuna ni shenzi kabisa, nitasoma.
Haiwezi.
Wakisema huyu Sifuna ni bure kabisa, nitasoma.
Aje aje.
Lakini siku ile watapitisha ati chama cha ODM kitaunga Kasongo mkono mwaka wa 2027, hiyo nataka niseme mbele yenu na mbele ya Mwenyezi Mungu, hiyo sisomi, hiyo sisomi, mnanielewa? Hiyo itabidi watafute mtu mwingine ya kusoma mambo ya Kasongo. Nimesikia wakisema rafiki yangu Jared Okello ako tayari kusoma hiyo mambo, ati yako na kizungu mingi kushinda Sifuna, ati anaongea ile ya mapua, alisoma Uingereza. Ndugu yangu Jared Okello, kuwa tayari wakati wowote, wakati wowote kama unataka kufanya kazi Sifuna anafanya uko, ukae tayari. Siku ile watasema ati ODM inaenda na Kasongo, hiyo mimi siko ndani, hiyo siko ndani kabisa. Nataka wanielewe. Namba 2, nikikuja hapa nilipigia gavana wenu simu, Mheshimiwa Natembeya, anajua ya kwamba niko hapa Trans Nzoia katika kaunti yake, na nimesema watu wote ambao watatusaidia kwa hii shughuli ya kutoa Kasongo mamlakani, hakuna mtu tutakataa kuongea na yeye, hakuna mtu, kwa sababu shughuli ya kuondoa William Ruto ofisini is a national priority project. Is a national priority project. Nataka nirudie hapo, wale ambao hawajasikia wasikie. Kwa hivyo ndugu yangu Natembeya, mimi nataka nikuambie kama ndugu yako, hakuna mtu atanikataza kuongea na Mheshimiwa Natembeya ama kutembea na yeye katika safari huyu Kasongo mamlakani. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, mimi nasema haya maneno kwa sababu nina sababu. It is not personal. Simchukii William Ruto, simchukii na sina shida na yeye, lakini ile shida ambayo tuko nayo, Wakenya wanataka kuishi maisha ambayo ni ya huru na haki. Nyinyi kina mama mmewaambia hapo viongozi ya kwamba SHA haifanyi, huku inafanya, inafanya haifanyi. Linda mama ilitolewa haikutolewa, wanaua vijana wetu hawaui. Sasa ati mimi ambaye nimefunzwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwamba lazima kila siku tusimame na haki, mnataka ninyamaze wakati mambo yanaendelea mbaya katika nchi yetu? Ati tufungie maoni macho? Inawezekana? Wacha niwaulize, wacha niwaulize, hii barabara yenu imekuwa mbaya hivi namna hii, si ndio? Nataka niwaulize, ukiulizwa wewe kama mzazi, ukiulizwa wewe kama mzazi, hii barabara ijengwe na tuue vijana wenu wote, ama tukae na hii barabara vile iko na tuone vijana wetu wakikua, mtachagua gani? Mtachagua gani? Tukae hivyo, si ndio? Afadhali tuishi, afadhali tuishi, kwa sababu maisha ya binadamu ni muhimu kushinda kitu kingine chochote, si ndio? Wangapi wanakubaliana kwamba lazima tulinde maisha ya wanadamu? Wangapi wanakubaliana? Kwa hivyo tukiendelea kumkosoa, si ati kumaanisha hatutaki barabara, lakini kama hii barabara unatengeneza ndio masubaru ziingie vizuri zikibeba vijana wetu, na ile gari ya maiti isipate shida wakati inarudisha watu ambao umeua, hiyo barabara hatutaki. Tunasikizana? Tunasikizana? Mwisho kabisa, mimi ni seneta wa kaunti ya Nairobi.
Mheshimiwa. Super Senator.
Watu wa Nairobi, unajua sisi tunapenda mpira sana, lakini nikitoka Nairobi leo, watu wa kawaida wa Nairobi wameshindwa kupata tikiti za kuenda Kasarani kuona Harambee Stars vijana wetu wakicheza. Mnajua ni kwa nini? Mnajua kwa nini? Wakora wa hii serikali wamenunua tikiti zote, hata ndio watu wa Nairobi wasiende huko kuimba one time. Sasa nataka niwaambie, mahali popote tuko tutaimba. Tutaimba tukiwa hapa Lukobe, ndio? Tunataka tuimbe tukiwa hapa. Tunataka tuimbe tukiwa hapa, ndio? Wangapi wanasema mwaka wa 2027 lazima William Ruto aende nyumbani? Basi hata wakitufungia kwa safari hii, hata.
Hawana tufungia kwa hii kiwanja, si ndio? Vijana.